Unafightia everyone.
Yes. Alafu tukigo back to story za abductions, eh? Kuna hii story moja tukubonga juu yake, Murkomen. So Murkomen kuna vile alibaki ame release a statement majuzi, na kwa hiyo statement basically kile alikuwa anasema ni hizi vitu tunasema zimehappen hazija happen, na wase wana blame gava for no reason. So nataka uisikie alafu baki umesema kile unafikiria juu hii story.
In any way stop doing our work, because it's our duty to make sure that we keep the country and the citizens safe. And I want to assure you that it is in the interest of our nation that we keep a focus on the Constitution. Many people are accusing President Ruto unfairly. Since President Ruto took reins of office, of power, there is no single citizen who has been killed by police, or there has never been a policy of killing people the way we used to see bodies in River Yala and some others in River Tana and others in national parks.
So umesikia, anasema since Ruto atake over, kuna mtu watu wamededishwa na gava na hakuna policy, 'cause I feel like part moja nimeagree na yeye ni hakuna policy ya kuua watu, but to say that no one has been killed by the police, like June 25th haiku happen. But 2 cents zako na hii statement.
Hiyo statement jo, kutoka kwa, unajua Murkomen sana anafaa pia realize kiti anayo ndo I think the third most powerful president, DP, alafu interior.
Yeah. Yes.
Very very powerful. But bro, musemaga singine watu wakikaa kichwa under the sand, like the proverbial ostrich, tuna make mistakes, eh?
Ostrich.
Na hapo ndo pande zote wali make mistakes, pande ya protesters na pia gava wali make mistake hiyo time ya protest, eh? Ku own up haimaanishi weakness. And I think pia gava iki own up to what happened at that time, si kuna mpaka makara walibambwa, unaona kesi zao zinaendelea.
Yes.
Gava ni ku own up to kuna watu walidedi, but wanaweza sema hiyo ni individual officer and alifanya, alikuwa na make hiyo mistake na action inachukuliwa against them, unaona.
Yes.
But kuikata holistically kufanyika hapo, unajua inaongeza uchungu kwa watu. No, mtu anaona huyu jamaa anatuchukuaje.
Yeah.
If it happened, it happened. But vile umesema hakuna that policy, the policy hakuna kitu kama hiyo.
Yes.
But kukiwa na hata hii juzi kulikuwa na ka protest juzi, si protest, kulikuwa tu na ka peaceful demo ya end femicide, na bado kuna walitupiwa tu tear gas kadhaa nini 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 ika happen, which was a big mistake.
Yeah. And femicide. Yes.
Hata tujui ilianzaje, but kuna watu wakapigwa matransfer and all that, so wali own up.
Yeah.
So it's always good to own up. People make mistakes, hata governments make mistake.
Yes.
Na hapo ndo na government ziko bound ku make mistakes, so many mistakes, but once wame make, kama ni kitu wanaweza apologize, then we work on it. It makes everybody, it makes still people angry, but in a cool tempers, unaona, because June happened and it truly happened. Nikikaa hapa niseme ku happen, bro, mwafi itakuwa ni ungati, cause siku tukio images ziko, watu wako hapo, watu wako, and the sooner we address it competently na undani, tuta prevent pia vitu kama hizo ku happen in future, unaona.
Yes.
Na nikubali kuna watu walidie.
Yes.
The president did not issue those orders. CS haku issue orders za shoot to kill. Hiyo ni kitu ilifanywa na individual officers na action takiwa against them. That is much better than kuidismiss holistically, unaona.
Yes.
That's my, hiyo ndo thought yangu, which I believe it's something that is very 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 objective.
Yeah.
Do not dismiss it holistically.
Yeah. Yeah. Man.
Alafu tukirudi hata hiyo time, bro, kuna mistake zilifanywa hiyo time ya protest, eh?
Yeah.
Na ndasema hata cause hii group ilikama ikaitwa Gen Z, eh?
Yes.
Gen Z led. Nakumbuka nilikuwa nakutumia ma message mob, nikwambia, mistake, nilikuwa online nini, ground pia si tulikuwa nini, but hiyo ya Boni ilikuwa ni kitu, it was so disheartening.
Yeah, hiyo time vile alianza kuchapwa na wase.
Hiyo alianza kuchapo, it was so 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 disheartening, na hapo ndo ilikuwa one of the failures za hiyo protest, cause out there to see.
Yeah. Yeah. The cancel culture.
It's out there to see. Mtu yote anajua Boni alishikilia protest. Unakumbuka hata ile sato, ile concert ilikuwa na Saturday ama Sunday, Senda alipanga show, he really held it up.
Saba saba, I think. Yes. Artist wakakuwa blamed that they ilikuwa artists were blamed that they performed ama kitu kama hiyo. Kulikuwa na hiyo ujinga. But tukigo back to hii story ya Murkomen, I feel like nini, unajua kitu moja ile presidents have to know that in the way si uangaliaga kina Uganda, tunaangalia kina Tanzania, ni anytime kuna protests against the president, kuna kuwaga na a lot of violence against the citizens. So if there's violence against us, time tuna protest, tutakuangalia wewe kama president.
Yeah.
So angalia hizi protest, June 18th protest ili happen, si ndio? Hakuna, I think 18th hakuna mtu alidedi. I think kuna mtu aliumizwa, but hakuna mtu if I'm not wrong. 20th ndio nani akadedi? Rex Masai.
Rex.
Alafu after Rex Masai adedi, yo sasa wase wakajua wanaweza tumia violence. 25th vile tuliendaga, mimi, wewe, Rapcha, Ian, tulikuwa pia na fan fulani wa Iko Nini anaitwa Mobek, tulikuwa na akina Jemo ule msee. Tukiwa tao tukaanza kusikia hizo, unakumbuka tuliingia tu hivi matear gas zinalipuka and people were very peaceful. Naonga mandai za wase zilikuwa hapo, no one is breaking into anyone's car na vitu kama hizo. But sasa hiyo siku of course wase wakaamua kuoccupy parliament, wase wakadedishwa, and since 25th imekuwa tu ni violence. 27th wase kadhaa wakadedishwa, alafu sasa ikakuwa every protest lazima wase wadedishwe. We are all going to look at the president, cause if kama 25th tuko tunatembea katikati ya tao, hakuna mtu ana break into any car. Ungetuacha tukuje msurround parliament, si ndio, kama karao, alafu mtuachie hapa nje, nothing would have happened. Wase wangekam wa protest, wapige noise, wapige noise, ala wase wakidebate na kila mtu angeenda home. But as soon as mumeamua mnaenda kurusha risasi, mna cause chaos, mnadedisha wasee. Boy kama ule mtu wa David Chege akabaki amededi. Kuna dokta fulani, I think anaitwa ni Margaret Obuya ama nani, kuna dokta mmoja alipigwa like stray bullet. So kulikuwa na hizi shit zote. Hawezi come baadaye useme ati hakuna mtu amededi under the police. All these people were unarmed and all these people died from bullets. So unless unasema Kenya ni country where civilians have guns, unatudanganya. Unacheki hapo, alafu natu hiyo ni kazi ile inaitwa una gaslight wase.
Yeah, very true.
Yeah.
Siku hizi unajua watu wamejua hizi materminologies, eh.
Yeah, this is a states, you are gaslighting us.
Yes, watu is a state, ni za psychology.
Yeah.
So watu wana kama wanaona huyu anatuenjoy, unaona, anatuenjoy, which ni mbaya, 'cause pia mtu anawapima
Yeah, anatuenjoy. Aya, anatumia mawakili.
akili. Hiyo sasa ndio nikawa maprofesa sasa.
Mm.
Mtu anaona nikaa mjui, ama watu wanaona nikaa nyinyi ni illiterate, unaona, mtu anawakanyagia chini po, mtu anaona nikaa hiyo tu hizo issue za hawaelewi ama watakubali ama mtadu, alafu kesho mtalala, kesho mwamke na life iendelee, which is so wrong, unaona.
Yeah, mjui. Yes. Yeah.
So I think watu wanafaa, hata government wakamigi tu true, waseme people, it happened like this, watu, it's unfortunate watu walipass and we're going to do and do this, this and this. Na ndizo vitu nilikuwa tuna push hiyo time tukisema president alikuwa na opportunity poa sana ya kuingiana na vijana, tuseme tu the protesters, watu walikuwa against, na pia the protesters walikuwa na opportunity poa ya kuweka sa the president line vizuri sana, but wote walimiss.
Yeah. Yes. Yeah.
Kenya susema we are masters of missing opportunities. Protesters walimiss that opportunity 'cause number one, mwafe, in all honesty, na hii hata tu mi siogopagi hiyo mambo ati sijui namba yangu ya simu kila mtu anayo, everyone mwana namba moja sijai, so siogopagi sijui watu watanicall ama sijui watu watanifikia ama sijui watu watafanya nini nini nini, but hiyo time watu walimiss opportunity.
Yes. Mi hopefully watanirusha hizo maboba urusha.
Unasema there is no way tungetoa nani, Ruto president, no way.
Ruto.
Ah, bro, no way, no way, no way.
Yes.
Na hata as much as tunaona kitu imefanyika South Korea, military kama ikasaidia, but the Kenya military iko inge kisha wafanye anything, wange ua anyone, but wangeamua, wangesema pia they have to defend the constitution, unaona.
Yes. Yes. The constitution.
So hakuna mahali alikuwa enda, but tulimweka in such a place The president was naked, he was vulnerable.
Yes.
Na sahiyo president alikuwa anaenda kukubali anything ataambiwa. Ni watu wangemwambia tu kitu ya kwanza tufagilie cabinet, which kitu ya pili tunataka hii na hii na hii na hii na hii.
Yeah.
Watu wampatia strings of demands na wameka pressure, sikudanganye angefanya cause alikuwa vulnerable sana sana. Then protesters waseme na kwa kesho itafanyika, number one, please acknowledge the people who have died, which mu always musema, hata nilipost kasema may their souls rest in peace.
Yes. Yes.
And hizo death hazikuwa in vain, zingeleta something. Number one, hiyo something ingeleta at least president aingie line, akue straight up, cause hiyo mambo ya he must go hapo ndio ilileta shida kubwa sana.
Yes. Yes.
Hiyo ya nini finance bill, hizo anything else ingeangushwa apart from him kutolewa kwa ofisi.
Yes.
So wange hiyo line, then ange recognize watu wamepass hizo issues za hosi bills and all that, at least kushow empathy na watu, unaona, kushow that level of empathy.
Yes.
Alafu ndo watu wamuingize line na tuna demand hii, hii, hii na hii, but that didn't happen.
Yes.
Watu waliona saa wewe tunaweza kung'oa, which became difficult. President ni pande ingine ange make sustained effort, alitry ku reach out, but hiyo once tu, alafu akaona wacha ende plan B.
Yeah.
Angetry ku reach out more and more and more. Even now angekuwa anatry ku reach out to hao vijana, kuongea nao more and more and more, kuonyesha how can we propel our country forward without hii I must go. Hiyo ndo, 'cause hiyo ndo shida, must go ndo shida, unaona.
Yes. Must go, must go.
Alafu ni three words, which is very very dangerous. Yeah.
Which si shida if you wait for 2027 and you use the right means.
The right means, unaona, because otherwise itakuwa ni violence.
Vote. Yeah.
You cannot remove him.
Yeah. Yeah. Yes.
The only way ni mpaka niliambia watu, let's forget the bullet, let's embrace the ballot.
Vote. The ballot. Yeah.
If the ballot will work, the ballot can work.
Yes.
Bullet will not work.
The ballot inaweza work hiyo gap ikiwa so big that, and I think what hii ndio ilikuwa the first time nimetumia hii word kwa Iko Nini.
Yeah.
The gap is so big that it's insurmountable.
Kaile kizungu Rapcha alitumia.
Aje ile like hiyo yeah.
Kuna kizungu moja Rapcha alitumia pale Rwanda Uncut. Ilikuwa ni gani?
Alitumia kuna kitu nilisikia ukisema.
Kuna kizungu alitumia. Nikajua hii kizungu hii hata kama Rapcha ni babi lazima alikuwa mpatiwa na mwalimu Recho. Hivyo kizungu ilikuwa hali ya juu.
Yeah,
So hawa ingekuwa ni hivyo. So iko ni some sort of dialogue.
Yeah.
Because president alikuwa hata watu wange demand tunataka uweke Mwafreeka kwe interior, huyu kwe, alikuwa anakubali. Unaona? Because the people now are with him, masses.
Yes. Yes.
But sasa juu ili watu walikataa, pia akaona okay, mnakataa. Akaangalia akaona nani tabia zake, because of protesters, so we analyze deeper, ni watu walikuwa wamefika a level ingine, because there were people now tuseme walikuwa wako willing to make sacrifices.
Yes.
Walikuwa ready kudai na walikuwa nadai. Unadai, unafungua na flag ya Kenya na unaendelea. Where else in the world utaona mtu akishutiwa anabebwa kama hero na bado watu wana press forward? Hizo vitu sio na kwa TV huko Palestine ndio ni mali ilikuwa imefika.
Yes.
So walikuwa wamefika hiyo level na walikuwa ready ku come more and more and more. But akaangalia kuona nani mafans wake huanza na behave hivyo. Nani?
Oh, Raila.
Baba.
Yeah.
Akaenda akachukua baba. Akamwi baba akaingia key yake chap, ikakuwa locked. So watu blame baba juu ya nini maandamano kuisha, si ndio? But sasa tulimfukuza kwa maandamano, so he had no role.
Yes. Yeah, yeah. Because umse angeingia kwa hizo protest, hiyo time vile kalikuwa kamenuka, I think ingekuwa very hard for Ruto kusurvive. Angeingia na amaintain, but vile wasee alimwambia we baki home, afu apart from home akaambiwa nini.
Na maintain kaa huko.
But kuna kitu moja umesema very interesting, ile sijaiangalia from your point, but umesema that hii position ya nani Murkomen, it's the third most powerful seat.
Yeah.
And mi nilibonga after hizi appointments za majuzi, nakunga nikisema wasi walifunikwa macho na hizi maappointments za Uhuru, because hizi appointments za Uhuru, they only painted Uhuru in a negative light. Aja the fact that Uhuru alipatiwa an opportunity as a national leader na akaenda wamechukua everyone from one region, that was wrong, si ndio? But ilisha happen. But nilikuwa nasema the main thing ilikuwa ina happen hiyo time ni Ruto kuingiza nani kama mse wa interior, because interior you control the police, si ndio? And the police are going to be necessary in 2027. You need someone to unleash terror. Unakumbuka ile kitu si ushindaga tukisahau, Matiang'i was used in 2017 kuunleash terror. Hii time ya kina Baby Pendo, Makarau kuingia kwa keja, si Pendo alidedishwa akiwa kejani, unacheki? So Murkomen itakuwa kicontrol ase in 27, 2027. Tutakubali hiyo gap isipokuwa bigi, hiyo time ndio watu wataelewa kwa nini Murkomen alipewa interior. Interior ni very necessary, ni like hiyo interior, unless the gap ya elections is so ridiculous that nothing can happen, anyone who controls the police in Kenya. That's why kuna kuwaga na ile counter argument ati Uhuru hakuwa anataka Ruto akuwe president, hakuwa anataka Raila akuwe president, kwa sababu anataka ni makarao jo. Makarao akiambiwaga tu, "Ah, vurugeni hii kitu," wanavuruga jo, mnatokea pale, haki yetu, kanawanukia. Na 2027 itakuwa hivyo. I think that Murkomen amewekwa hapo juu ya 2027, kwa sasa wanaangalia, wanaona hii gap yetu ilikuwa 200K, this time tunachukiwa kabisa. Hata cause just having, unajua Raila amekuwa akipendwa for hii time yote, si ndio? Na vile hata amekuwa akipendwa, hajakuwa akiweza kutake power, cause power is taken, it's not given, yes? So just cause umeinherit watu wake, na kama hakuwa anatokea, inasemekana I think Nyanza last, Luo Nyanza, I think turnout ilikuwa like 72%. Unafikiri during time ya Ruto turnout itakuwa higher than that? Haitakuwa. So Central ndio turnout waga inafika 80%, ndio wase wa kuumira kuumira say wakikuwa kwa opposition, kushinda itakuwa hard sana. Na since itakuwa hard, ikibidi ni kurig, Murkomen atakuwa very important. So yeah, sikuwa nimeangalia the third most powerful, but vile umeiput, I think nimekubalia naye is the third most powerful. Mi kuwa najua amewekwa hapo juu ya 2027.
But brother, unajua hata in some cases it becomes even the second most powerful.
Yeah.
Huyo interior akicheza vizuri, but in the pecking order it is the third.
Yeah. The third, yeah.
'Cause unajua DP anakaa kwanza, DP deputy akipelekana poa na mtu na mdosi wa interior, perfect for both of them.
Yeah. Yes.
Wakipelekana tu vizuri hivi, ina work out very well. But deputy akisipopelekana na interior, hapo ndo wapata deputy anafinywa, anakuja anakata, anasei hata ma CS, hata CS wa environment anasei kumshinda, unaona?
Yeah.
But Kindiki unajua alikuwa interior, so ni mjanja, anajua vile atakuwa anacheza na nani, anajua vile atakuwa anacheza na Murkomen, unaona?
Yeah.
So hizo post ni very very important.
Okay.
So but majamaa watu wakue hiyo story ya nini, hizo protest, kuna vitu mob sana watu waliomit una hata kudiscuss, ndo hata baba kuwe pale. Yeah, so baba kamove na watu wake, watu wake sawa nakaa, tumeingia kwa serikali, so ndikaletio beef na
Yeah. Ikaleta hii tribal beef iko online.
hii tribal beef sasa. Yeah, so most of the time, okay, kuna Ruto anaingiliwa, but the war now imekuwa tu ni Luos Kikes, Luos Kikes, which are, it's the same old story, same old boring story.
Yeah. Yeah, Twitter. Yeah.
Hata siku ya Moi, instead of wafikire kutoa Moi, walikuwa na jiangalia au wawili wana beef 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 hapo tu.
Yeah, ilifika time ingine wakaanza kubeef. Yeah, haikuwa.
But lazima tuongele, because mtu saving grace for protest ilikuwa ni who else anaweza come through for watu na a go deep a fight ni Boni.
Yes. Yeah. Yes.
But difference ya Raila na Boni ni Raila yuko na big constituency.
Yes.
Boni ye mwenyewe ndio the constituency.
The constituency. Hana kama die hard followers hivo.
Atakam nao atakuwa na watu kaa 100 wanakam, but by the time Karao tupe tear gas ya kwanza watabaki 30.
Yes.
By the time Karao wafikie wote wamepo ambaki 10. By the time wanafika ni body to body charge, Boni ambaki peke yake. Unaona, instead of baba ni opposite, atakam watu ndo watakutana.
Yeah.
So but ni important kuwe na mtu kama Boni kwa timu yako, 'cause Boni ni kama nani, unakumbuka ile kulikuwa nini ile Mahabharata ile wa India, kulikuwa na Lord Krishna.
Yeah.
So wale mabrother wawili wakipigana, brother ikakuwa ni wote wanataka Krishna, ni beshte yao wote. So Krishna akamwambia niaje, kuna mmoja wenyu atakuwa na mimi, no mwingine achukue jeshi yangu, kila mtu nitakuwa under their command. Ule brother mang'aa kichwa ngumu akasema anataka jeshi. Huyu mwingine akasema sawa, mimi nakutaka tu wewe. But who won? Ule alichukua nani? Krishna.
Krishna. Yes.
Because una get mtu atakusaidia na strategy, ideas and all that. Atachapa hiyo, mtapiga hiyo jeshi ingine. So hapo ndo hizo protest pia wali lose the point. Unaona, have these people who can really really help push the agenda forward.
Yeah.
Ma diehard, watu wanajua Wamekuwa kwa hiyo space, wamepigana, they know when to make strategic retreats.
Yes.
Na si unaona hawa ni kukaa mtu wajuagi hata kwa war watu make strategic retreats.
Yes. After.
World War II kuna general wa US ilibidi alihepa akaenda, ni General Patton, akaenda Australia. 200,000 soldiers wake akawaliwacharani wakabambwa na the Japanese. 200,000. But ye ilibidi amake strategic, akahepa.
Yeah.
Na ilikuwa ni order, akahepa, but alirudi tena baadaye na wakawin the war.
Yes.
So mtu strategy nini, si kile ku press forward, unaona?
Yeah. On June 25th nilikuwa nasema the same. June 25th was a win. 27th protest haikuwa inafaa kuwa. Kwa sasa vile tulishinda on 25th, by time tuko tunaenda 27th, gava sasa iko inatungoja na maximum violence.
Yeah.
Unacheki? So vile tulishinda 25th, tunge retreat, wangesahau. But 27th violence. Hizo zingine zote violence, violence. Wakaenda hapo wameshinda in quotes juu ya hivyo.
In quotes. Yeah.
But still tukibonga juu ya hizi politics za Kenya, of course kitu imekuwa interesting ni juu hizi abductions tumeanza kuwa compared na the Ugandas of this world. So Uganda opposition leader Bobi Wine alisema, very sad to see how quickly Kenya is descending from being regarded a beacon of hope for our troubled East African region to now being known for abductions of young citizens critical of the government of the day. I sympathize with you, Wandugu, the great people of Kenya. Of course alisema Wandungu, but nagesa alikuwa anasema Wandugu.
Ndugu.
So unachekiaje? Like Kenya tuko level ya Uganda saizi ama?
Level ya Uganda ni ingine. Ila Uganda hatujafika hapo bado.
Yeah.
Na mi nda urge the president, nda urge tusifike hata half of what Uganda is.
Yes.
'Cause nanda urge, nandakumbusha president pia yuko na watoi vijana, unaona, nataki someday in future another person achukue hiyo kiti alafu akumbuke atrain gun zake kwa vijana. 'Cause unlike kitambo, unajua hizo enzi za kina Moi wakifinyafinya watu, hakuwa na hizi mambo za social media, hakuna hata vitu za kukumbusha watu apart from a few newspaper cuttings, which hata siku hiyo ilikuwa ni umewekewa gun kwa shingo ukiambiwa uandike vile, au ndo anakuguide vile utaandika, unaona.
Yes.
So siku hizi internet inafanya watu hawasahau vitu. So utaki kuna huyu jamaa kidogo mwafu, kuna huyu jamaa alikuwa MP somewhere huko Rift Valley.
Yes.
So akiwa na cancer, daughter wake akaandika online, ni aje nataka tusaidie budangu nini nini nini. We si watu walikumbuka budake, we si ndio buda, kila mtu akaandika babako alifanya babangu akalia kama mtoto. Huo dem alipashwa.
Yeah.
Ai, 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 ai.
Oh, hiyo ni gani? Sikumbuki.
Nimesahau jina, nakumbuka hiyo story, alipashwa. So nakwambia internet siku hizi inafanya watu wasahau. So pia president, we are not immortal.
Yes.
At some point tuta exit either the seat ama the world.
Yes.
Na utaki uki exit either, then watu wa train guns on now your kids, because people will do that.
Yeah. Yeah, the sins of the father shall visit the children.
Exactly. Now we don't want that. So tengeneza, when you're making the country, utengenezei watoi wako pekee ati wataishi kwa towers huko safe and all that. Tengeneza tu a good country for everyone. Unaona? Ndo si watu wasikuja waanze kuwavamia. Hata siku moja watataka kusimama individually for various seats.
Yeah.
Na watu wanafo, ai, budao alikuwa mpoa, karibuni. Unaona? Si ati budao alikuwa watakuwa kama babao and all that. Unaona? So we try and make a country better. Na minda urge the president, whatever is happening, the buck stops with the president.
Yes.
In anything in happen kwa hii country, hata ukiwa na floods, hata ukiwa na nini, anything that happens, the buck stops with him, because yes, ndio
The big man.
the big man. So if it's a phone call and I need to make to anyone, I say stop this, it will stop. It can stop. And I'm urge, make it stop.
Yeah, okay.
Make it stop for everybody's peace of mind. Alafu atafute pia watu wa kumchanua hizi vitu za online. Watu atakiwa, tumeona watu wamecommit suicide. Pia watu angalie hii angle lingine, mwafe. Watu wangapi wamebuliwa online wakacommit suicide?
Yeah.
Ni wengi. Not everybody can take it.
Yes.
Unaona? So pia yeye
Lazima ukuwe thick skin.
Very thick skinned.
Yeah.
Very. Hata hii tulikuwa tuna watu wanasalimia na time ya protest. Very few people can take that barrage, eh? 'Cause utataki hata we mwafu si ulikuwa unaambiwa, mpaka watu niliona watu wanajichocha, hiyo iko nini, sijui utafanya nini, tutai cancel nini nini.
Yeah, nilikuwa cancelled. Yeah, try cancel. Yeah.
Some of us can take it because tuli grow thick skins, eh?
Yes.
But not everybody can take it. So probably the president can't take it.
Yes.
But if he can't take it, cheza kama nani anaitwaje, kama Uhuru, toka X.
Yeah, if you can't stand the heat, get out of the kitchen.
But kama hizi toka and I need to communicate, then yeye mwenyewe personally asi associate, asikuwa naangalia hizo vitu, awache other people handle.
Yeah.
Watu pia wana handle wanafukue sharp. Usiweke maprofesa huko wale wa understand vitu vile zinafanywa, au wenyewe they can't take it.
Yeah.
Take people in wale wata make, wataturn hizo vitu to their own advantage, unaona?
Yes.
Na pia Wakenya wenyewe, kawa Nigeria wanagwaya Wakenya online, wa South Africa wanagwaya Wakenya, unaona, online.
Yeah, online. Yeah.
So your space ni lazima ukuwe extra thick skin, 'cause hiyo X, Anything useme, wewe unatuzia uoga, we umechotewa, mi nilishangaa yako nilikuwa naiwatch, ai, of all the people mwafu, but nikakumbuka hawa ndo the same guys walikuwa nakata Boni maright huko, ishindwa, what's up with you people, eh?
Yeah, online lazima ukuwe thick skin, especially X. Yeah. KOX. Hey, anasemaga? Yeah, the same. Yeah, una understand. Musemaga nini? Wakenya wa nini? Wa Twitter ni so serious maka walitoka from KOT to Cox.
Yeah?
Siku hizi hao ni Cox. Usicheze na hizi raha, watakutandika.